Tukiwa hapa uwanja wa Judo, ndani ya uwanja huu wa Amani, ambapo maandalizi haya kuelekea dua kubwa kabisa, dua ya kichinjo itakofanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12, siku ya mwisho kabisa kwa mwaka huu. Mmoja wa mama ambaye amekuja kwenye dua, ukti, salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona umekuja kwenye dua kwa ajili ya kumkabidhi Mwenyezi Mungu matatizo yako akupe tahafifu. Toka umeanza kuhudhuria dua hizi za Sheikh Yusuf Diwani mpaka sasa na tunaelekea kwenye dua, nini unajisikia mpaka sasa na kuelekea dua hii, nini ambacho nakitarajia?
Naam. Tunashukuru alhamdulillah. Nashukuru nilivyoanza kuja hapa na sasa hivi ni tofauti. Mwenyezi Mungu kidogo ametilia ilhamu. Na inshallah tunategemea mazuri zaidi wakati wa hiyo dua ya kichinjo inshallah. Bismillah.
Jina lako na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Ashura Zaidu Juma, natokea Bububu.
Tunaelekea tarehe 31 kwenye dua. Umejiandaje kuipokea dua hiyo ya kichinjo, dua ambayo inafanyika kila baada ya miaka 7?
Kwa kweli ni ngumu, lakini inshallah tumemkabidhi Mwenyezi Mungu, tuna nia na inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikisha hiyo siku ya tarehe 31 inshallah tutahudhuria.
Ngumu, yani jinsi unavyotegemea. Nikushukuru. Huyu ni mmoja wa wakazi ambaye amekuja hapa kwenye dua.
Asante sana.
Hakika jinsi anavyoisubiria tarehe 31, anasema hana mengi ya kuongea, lakini Mwenyezi Mungu ampe tahafifu, ampe uhai, ampe umri, afike hiyo tarehe 31 katika dua hii ya kichinjo. Nirejea kukwambia dua hii kubwa ambayo itafanyika tarehe 31 inafanyika kila baada ya miaka 7. Mara ya mwisho kabisa kufanyika hii dua ilikuwa ni mwaka kama sikosei 2013 ambapo ilifanyika Nairobi kule nchini Kenya. Mwaka huu imeangukia nchini Tanzania, inafanyikia Zanzibar. Vipi ukose mtazamaji wangu? Njoo umpe Mungu matatizo yako, njoo usikilize dua, njoo upokee dua kwa pamoja. Dua ya kichinjo ambapo 50% ya kile kitakachokuwa kimepatikana watapewa watoto yatima na wale wasiokuwa na uwezo. Basi kwa pamoja tukutane tarehe 31 ndani ya viwanja hivi vya Judo hapa Amani Zanzibar. Mtazamaji, tukiwa tumemaliza hatua ya kwanza ya dua, lakini yote hii ni katika maandalizi ya kuelekea dua kubwa kabisa itakayofanyika tarehe 31, siku ya mwisho kabisa kwa mwaka huu wa 2020. Dua itafanyika uwanja huu wa ndani, uwanja wa Judo hapa ndani ya viwanja vya Amani mjini Zanzibar, ambapo itakutanisha mashehe na waadhiri kutoka ndani na nje ya nchi wakiongozwa na mwamba Sheikh Yusuf Diwani bin Mshindo. Itafanyikia hapa, lakini pembeni yangu hivi kama unavyoona hapa niko na mwamba wa miambani Sabas Al-Kubra. Labda Sheikh Sabasi, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona tumetoka kwenye hii awamu ya kwanza na pia kuelekea maandalizi ya dua kubwa itakayofanyika tarehe 31.
Naam.
Nini unawaambia umma wenye matatizo ya kuja kuombewa dua, unawaambiaje?
Mimi niseme tu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nitoe wito kwa kila ambaye ananisikiliza muda huu na kunitazama kwamba siku ya tarehe 31 sio siku ya maskhara, ni siku ambayo yatakiwa kila wakati katika misala yetu tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba tufike salama hiyo siku, kwa sababu ni siku ya pekee. Dua kun fayakun ambayo inakwenda kufanyika ni dua ambayo kwa hakika hufanyika pengine mara baada ya hata miaka 7 kupita ndiyo huja kupata tena fursa hiyo, kwa sababu ni dua nzito na ina utaratibu wa maandalizi yake makubwa. Daima huwa tunasema kuna kusoma dua na kuomba dua. Sasa wasomaji wa dua ni wengi, lakini waombaji dua ni wachache. Kwa hivyo dua inaombwa kwa taratibu zake, taratibu ambazo tunasema ma yuqaddamu wa ma yuakhar. Kuna mambo ambayo yuqaddam yanatangulizwa mwanzo, taratibu za kuipanga dua inakuwaje ili iwe dua katika hali ya kuleta matokeo ya ajabu. Kwa hivyo dua kun fayakun, ili uifanye kwa utaratibu ambao unatakiwa, huwa lazima ichukue muda kuandaliwa kwa misingi ya kitaalamu, ambayo kazi hiyo Maulaya Sayyidul Fakhama Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tayari amekwisha iandaa. Tumeitengenezea mazingira mazuri, ni wallahi tunasubiri muda na wakati ufike tu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama. Kubwa kwa wewe mpenzi mtazamaji, usije kukosa siku hiyo. Ni siku ambayo Wareno wanasema ni muito importante, yani não pode ficar muito longe porque é um dia que é muito importante wallahi. Ni siku muhimu sana sana sana. Vamos lá juntar, pedir Allah subhanahu wa ta'ala, porque Allah é mandar para nós juntar com lugar pedir Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, estou dizer assim, Allah é sabe, né, que dia 31 é dia muito importante para nós, inshallah. Naam.
Mtazamaji, labda kwa lugha nyepesi, lugha anayotumia mchezaji Cristiano Ronaldo ndio hiyo ambayo imetumiwa hapa Kireno. Sisi Tanzania tunasema Kimakonde. Ameongea hivi hapa, lakini tunaona katika kuelekea dua hii mmeandaa kichinjo, na pia wale ambao wanatuma sadaka zao ama ile ada ya kujiandikisha inatolewa 50-50, 50% kuwapa watoto yatima, na kile kichinjo ambacho kitakuwa kimechinjwa pia watapewa yatima. Nini dhumuni la kufanya hivi?
Na ndio maana katika maelezo yangu mpenzi Mtazamaji na mpenzi mtangazaji hapa, kumbuka kwamba nilisema wazi nikaeleza kwamba kuna kitu kinaitwa ma yuqaddam, yani kuna vitu ambavyo huwa vinatangulizwa mwanzo. Usifikiri hata hii kuwa kichinjwa kwa yule ambaye anajitolea sadaka yake hii inagawanywa nusu kwa nusu, ni sehemu ya maelekezo ya hii dua yenyewe. Dua yenyewe hii kun fayakun inahitaji hivyo kwamba lazima kuna vitu ambavyo ndivyo msukumo wa kuifanya dua yetu iwe na matokeo ya haraka, matokeo mazuri sana. Kwa hivyo basi, bila wasiwasi ni kwamba atakayejitolea, na kama mpenzi mtazamaji hapo ulipo, chukua nafasi hii, una uwezo wa kununua mbuzi, ng'ombe, nunua kwa ajili ya Allah ili dua hii ije kuwa ni sehemu na wewe una asilimia kadhaa, yani una hisa zako kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sehemu ya kichinjwa itakwenda katika hali ya kuweza kuwanufaisha ndugu zetu mayatima, na bado kuna maeneo kadha wa kadha itafika katika hali ya kutoa sadaka mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji, tukio tuko hapa uwanja wa Amani, lakini dua hii itafanyika ndani ya uwanja wa judo hapa uwanja wa Amani mjini Zanzibar, ambapo mashehe kutoka ndani na nje ya nchi watakuwepo. Lakini kama hiyo haitoshi, mitandao ya kijamii itakuwepo ya kumwaga. Atakuwepo Semgwa Online TV, Babdeo TV, Adelink TV, bila kusahau mtandao bora ambao unaongoza kwa sasa. Endelea kusubscribe ili uweze kuyapata haya. Tarehe 31 tukutane pamoja biidhnillah. Asante.